Wakaendelea kudefend, at the end of the day wakaondoka na ushindi wa bao 1-0.
Sio tu kwamba Simba amefungwa, lakini pia ameteseka kwa maana ya Yanga amekuwa bora kuanzia dakika ya kwanza ya mchezo mpaka dakika ya 90. Walikwama wapi Simba hii leo?
Simba walikwama kwenye mbinu. Nafikiri kwa mwalimu kama Sven, kwa hadhi aliyokuwa nayo, kwa ubora ambao alikuwa nao, ili dakika 15 za kipindi cha kwanza zilimtosha kabisa kuona kwamba plan iliyokuja nayo haiwezi kufanya kazi dhidi ya plan ambayo Yanga amekuja nayo. Nitegemea mabadiliko ambayo aliyafanya baadaye akina Kanda na Dilunga kuingia kumpunguza striker mmoja yangefanyika haraka zaidi kabla Yanga hawajaweza kuingia mchezoni kwa asilimia 100. Kwa hiyo unasema plan ya mwalimu haikuwa nzuri compare na ambavyo Yanga wamekuja leo. Kwa hiyo unawasifu Yanga, na ukitaka kujua Yanga wamecheza vizuri ni pale ambako unapata shida kuchagua nani man of the match kwenye kikosi chao. Metacha Mnata amecheza vizuri, Saidi Makapu amecheza vizuri, Fei Toto, Papy Kabamba Tshishimbi. Kwa hiyo inakuonyesha timu nzima ilikuwa na muunganiko ambao umewasaidia kupata matokeo ambayo wameyapata.